Zaidi. Nyinyi watu tabia nzuri sana, mnakusanya pesa baina yenu, mnaenda hata Uchina, mnanunua container moja inanunuliwa na watu 10. Ruto akisikia hiyo hataki kulala, anataka mtolewe ushuru. Hii ndio tunahakikisheni, ni lazima small enterprises wapatiwe nafasi ya kwanza. Nyinyi ndio mnaajiri Wakenya wengi zaidi kushinda serikali ya Ruto. Kwa hivyo lazima msaidiwe, ni lazima msaidiwe. Vile naona hapa, kutoka hapa kwenda Nyahururu, Gilgil, mkifanya usafiri pia mnauza vitu ambavyo vinaizia kuinua maisha ya watu wetu. Kwa hivyo sisi tuko pamoja nanyi, sisi hatutarudi nyuma. Sisi tutahakikisha Ruto ni one term. Mtatusaidia? Tarehe 29 mwezi wa 3 IEBC wamesema kwamba wataanzisha upya mass registration. Walikuwa wakitarajia watu 6.3 million watachukua kadi za kupiga kura, lakini idadi hiyo haijafikiwa. Tunasema vijana Gen Z, kwanza mtu wa Kenya ni haki apatiwe ID. Tunajua Ruto ana mipango kukanyagia wale watu ambao wanasema ni one term, vijana wasipatiwe vitambulisho, na vitambulisho ni bure. Ni lazima mwananchi wa Kenya akifikisha miaka 18 apatiwe kitambulisho bila kunyanyaswa. Akifanya hivyo achukue kura. Wangapi watafanya hivyo? Sababu hiyo ndio silaha. Ruto aliamurisha vijana wapigwe risasi kwa miguu. Si kweli? Si mulisikia akisema hivyo? Kiongozi gani duniani ambaye anaamini demokrasia anaweza kuamrisha watu wako wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tunasema Ruto, na sisi tutampiga risasi. Wangapi wako tayari kumpiga risasi Ruto? Lakini risasi yetu ni one touch. Apigiwe kura, tumpigie kura, tumpige risasi ya kura mpaka asije akajaribu tena, asije akadhubutu kuchezea maisha ya watu wa Kenya. Kwa hivyo tunafurahi sana Nyamakima, Nyamakima oye! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Si unaona mimi valia kimajeshi kama skanja. Mimi niko tayari kukomboa Kenya. Wewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya yetu hii? Asanteni sana na ndugu Riggy G, twakupongeza kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Ruto akisikia Gachagua anywhere ni polisi, ni nini, lakini leo Kenya imeungana yote. Wacha Riggy G, ukimshika, ukimkamata huyu, ushike Mheshimiwa Eugene Wamalwa ama Natembeya ama Sakaja, no Sakaja, Sifuna. Wangapi wanasema Sakaja hatutaki kusikia mambo yake. Jana ile ODM halisi ya Baba Raila Amolo Odinga ilikutana jana Kitengela. Mnawajua wote, Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, hata msichana wa Raila mwenyewe, Winnie mwenyewe, James Orengo. Hiyo si ndio original ODM? Wangapi wanasema tuungane zote sasa, tuungane na hiyo kikundi tupeleke huyu jamaa? Wangapi nataka nione? Kwa hivyo wakimshika Sifuna, Sifuna ni wakili na haogopi, haogopi, haogopi. Na hapa ni mawakili wengi hapa. Kuna mwingine anaitwa Nje, ako wapi Njiru? Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru hiyo example, ako wapi yeye? Ndegwa Njiru wakili huyo. Huyo tumeanza kucompile. Barua aliandika Martha Karua ikapelekewa Ruto, Sakaja, so sio Sakaja, huyu Sakaja akapelekewa Kanja. Unajua Sakaja, Kanja ni kitu moja. Akapelekewa Kanja, akapelekewa Murkomen, wale wote ambao ni members, hata Musalia, wale members wa National Security Council. Kuambiwa usalama wa Kenya ni kitu yenye umuhimu kabisa. Hatutakubali nyinyi muharibu mikutano ya wapinzani wenu. Hatutakubali. Kwa sababu ni haki yao. Tukaona tukiwaachilia hawa wanatumia magoon. Tunakumbuka 2025 Sakaja alisema magoon.
Hawata nyinyi polisi, kwanza polisi ikapigwa picha dunia nzima ikionyesha polisi wakiwasukuma, wakiwasaidia maguni ambao walikuwa wanabeba rungu. Hiyo ni aibu ya Kenya nzima. Mimi nimetoka ng'ambo saa hii. Si mnakumbuka? Mizizi ya Ruto yote nimekatalia mbali. Hakuna mtu akona haja na mtu anaitwa William Ruto duniani kote. Kwa hivyo mjiandae tumpeleke nyumbani. Mko tayari? Harambee! Wiper! Wiper! DCP! One time, ama namna gani? Haya, ngoja huyu ndugu naye agurume, anaitwa Eugene Wamalwa, ndugu yake mdogo kijana Wamalwa, na hii kazi inaendelea mpaka Kenya iwe truly liberated.